Ndoa ya Dr. Juma Mwaka na mkewe Queen Oscar Masanja haijavunjika. Jamani, ni ajabu sana sababu jana tu tumeambiwa ndoa hiyo imekwisha kuvunjika. Hii ni baada ya kikao kifupi ambacho kilifanyika na kikiongozwa na Shehe Mkuu wa Dar es Salaam Alhadi Musa akiwa na baraza la mashehe wa Dar es Salaam. Lakini baraza leo limesema kuwa baraza la ulamaa lililokutana leo kwa dharura katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni siku chache tu toka Shehe Mkuu wa Dar es Salaam atangaze kuvunjika kwa ndoa hiyo ya Dr. Mwaka na mkewe Queen Masanja. Taarifa ya baraza hilo kwa vyombo vya habari leo inasema baada ya kuliangalia kwa kina swala la ndoa hiyo, limefikia maazimio ambayo ni manne, ambapo moja ni kuwa ndoa hiyo haijavunjika. Hivyo kwa kuwa kuna malalamiko yaliyopelekwa katika ofisi ya kadhi, malalamiko hayo au kesi hiyo iendelee katika ofisi hiyo ya kadhi, na baraza la ulamaa litafuatilia kwa karibu sana kila kinachoendelea. Lakini azimio la pili la baraza hilo ni kuwafahamisha Waislamu popote pale walipo wasisite kufanya mawasiliano na baraza la ulamaa popote pale watakapoona kuna upindishwaji wa mambo, huku azimio la tatu likiwa ni kuwakumbusha kuwa muhimili wa mahakama ya kadhi ni muhimili muhimu sana unaojitegemea, hivyo sio sahihi maamuzi yake kuingiliwa na mamlaka za BAKWATA, wilaya au mkoa, na pale suala litakaposhindikana katika mahakama ya chini, suala hilo litapanda katika ngazi ya juu ya muhimili huo na si vinginevyo. Azimio la nne ni msisitizo wa baraza la ulamaa kwamba utaratibu uliowekwa na mgawanyo wa madaraka kuanzia kati ya ngazi zote ni muhimu utaratibu huu kufuatwa na kuhudumiwa kwa ajili ya kuchunga dhana nzuri ya utawala bora ya baraza. Yametamkwa haya na baraza la ulamaa, lakini pia hii ni haki ya Dr. Mwaka kwa mkewe ni mali yake halali kabisa mpaka ambapo kesi zitakapokuwa zimekamilisha huko katika kesi za kadhi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za uhakika ambazo zitakuwa zikiwekwa hapa hapa Kanoni The Great Media. Naam, still watching mpaka wakati mwingine.